Mtoto akiwa tumboni anasikia. Mungu alikuwa anaongea na mimi kitu nikashangaa sana. Nilipokuwa Japani wakati fulani, nimeita watu mbele kuja kuombewa wenye matatizo. Akaja wanaume wawili kwenye msururu hapo, wanaume wawili wameshikana mkono hivi. Mwanaume mmoja ana hereni na wigi na viatu vile vya kike vile high heels, lakini ameshika mwanaume mwenzake. Nao wamejipanga pale mbele kuombewa. Nikasikia hasira ya kufa mtu, kwa sababu mimi niliita mtu na mke wake. Naona waangalia hawa wanaume wote, lakini mmoja ana hereni, ana wigi, ana chain na ana high heel, ila janaume. Nikaanza kuweka mkono, mtu na mke wake, mtu na mke wake. Nilipofika kwa hawa, roho inakataa kabisa. Huyu ni mtu na mke wake huyu. Nikamwambia mchungaji, huyu ni mtu na mke wake. Akasema ndio, hapa Japani inaruhusiwa mume na mwanaume kuoana au mke na mke kuoana. Kwa hiyo huyu ni mtu na mume wake. Kwa hiyo ni hatari sana kuwaongelea lolote wale. Na usipowawekea mikono unaonekana umewanyanyapaa, unashtakiwa. Nikasema nakwambia mchungaji, mimi naishi kwa sheria tatu. Sheria ya kwanza inayoniongoza ni sheria ya nyumbani Tanzania. Sheria ya pili inayoniongoza ni sheria ya mbinguni, sheria ya Bwana Yesu, sheria ya Roho wa uzima. Sheria ya nyumbani hainiruhusu kuwawekea wa mikono, na ya mbinguni nayo hainiruhusu kuwawekea mikono, na sishtakiwi. Hata hivyo mimi na visa ya kutembea tu, sina visa ya ukazi hapa. Sishitaki kwa sheria ya hapa, siwawekei mikono. Sasa kwa sababu nimewaruka, wakafumbua macho, wakaanza kuangalia na wenyewe juu. Ananionyesha eti njoo njoo niwekee mkono. Mimi nikaanza kunena kwa lugha, rika pasatata babasaka, nikaondoka zangu.